Haleluya. Lango liko wazi kwa ajili yako. Lango ni Yesu Kombozi. Come on. Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi. Lango
Ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi.
Yesu ndiye lango hili, hata sasa ni wazi. Oh, haleluya. Kwa wakubwa na wadogo, tajiri, oh, na masikini. Lango,
Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake.
lango, lango, lango,
Lango, lango, lango, lango la mbinguni ni wazi.
lango hili ni lango la raha. Oh my God, ni lango la rehema. Jesus, kila mtu, oh, apita hana majonzi tena. Jesus, lango,
Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake.
lango, lango, wewe Yesu Baba, njoo uingie,
Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi.
lango liko wazi, rafiki, tukipita lango hili, oh, oh, tutatua mizigo wanadamu tuliochukua kwanza. Hey, tutavikwa uzima wa milele. Haleluya. Lango, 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 Bwana Yesu, wewe ndio lango Baba.
Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake.
Oh Yesu, nakupenda Baba. Lango, lango, lango Baba.
Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi.
Haleluya. Asante Baba. Jesus. Hima ndugu, tuingie lango halijafungwa, maana likifungwa halitafunguliwa.
Ima halijafu njoo baba yangu njoo ima
Come on. Hima ndugu, tuingie lango halijafungwa, maana likifungwa halitafunguliwa.
mana likifungwa oh.
Hey, yeah.
Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi.
Lango, lango, njoo Baba, lango, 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 lango. Hallelujah. We love you, Jesus.
Si wewe.
Baba, twende kwa nani Muumba wetu, kama sio kwako tu? Twende kwa nani Bwana, kama si wewe? Twende kwa nani?
Twende kwa nani Bwana kama si wewe?
Twende kwa nani? Twende kwa nani?
Twende kwa nani Bwana kama si wewe?
Jehova Bwana, twende kwa nani?
Twende kwa nani Bwana kama si wewe?
Twende kwa nani? Twende kwa nani?
Twende kwa nani Bwana kama si wewe?
Tumeona hakuna mwingine Baba, peke yako Baba.
Twende kwa nani Bwana kama si wewe?
Twende kwa nani?
Twende kwa nani Bwana kama si wewe?
Haleluya. Oh, twende kwa nani Bwana?
Twende kwa nani Bwana kama si wewe?
Twende kwa nani Bwana? Twende kwa nani?
Twende kwa nani Bwana kama si wewe?
Haleluya, tutaimba mbele za Bwana. Haleluya, tutaimba. Oh, haleluya, tutaimba mbele.
Haleluya, tutaimba mbele za Bwana.
Haleluya, tutaimba mbele za Bwana.
Haleluya, tutaimba mbele za Bwana.
Haleluya, tutaimba mbele
Haleluya, tutaimba mbele za Bwana.
za Bwana, tutaimba mbele za Bwana.
Haleluya, tutaimba mbele za Bwana.
Oh, haleluya, tutaimba mbele.
Haleluya, tutaimba mbele za Bwana.
Mbele.
Haleluya, tutaimba mbele za Bwana.
Tunaomba kuwe na utulivu, kila mtu alipokaa awe hapo hapo. Na wanakwaya tunawashukuru sana, muendelee kuimba. Leo tumeandaa utaratibu mzuri, hakuna shida ya chakula hata kidogo. Kwa hiyo muendelee kutoa hamasa, na waombolezaji wote mtulie hapo mlipo, ili tuweze kugawa chakula kwa utulivu, na baada ya chakula ndio kutakuwa zoezi la kuaga mwili wa marehemu.
Tunaliana mengi kwetu ni mazito. Kwetu ni mazito. Kwetu ni mazito. Kwetu ni mazito. Ni mengi.
Zako na shuhuda ulizofanya, ninataka na mimi nione kwa macho. Nauliza lini utapita kwangu? Kuna watoto wa wengine waliokuwa hawafai, umewaokoa na kuwabariki wanaendelea. Nauliza lini utapita kwangu? E Baba, lini
Lini utapita kwangu?
Na mimi lini
Lini utapita kwangu?
Ninataka oh,
Ninataka niguse pindo lako Yesu.
Nauliza utapita
Lini utapita kwangu?
Nasema lini Baba, lini
Lini utapita kwangu?
Uliza lini Baba, utapita
Lini kwangu?
Ninataka
Ninataka niguse lako Yesu.
pindo Oh Baba, lini
Lini utapita kwangu?
Kuna wengine walikuwa ni wagonjwa, wameoza, wameanza na kunuka, umewaponya, nimeona kwa macho yangu. Nauliza lini utapita kwangu? Waliokuwa masikini wa kutupwa, wenye madeni hawana amani, leo hii wako vizuri wanaendelea. Ninalia lini utapita kwangu? Nauliza lini Baba,
Lini utapita kwangu? Lini utapita kwangu? Ninataka niguse pindo lako Yesu.
Lini
Utapita kwangu?
Biblia inasema kwa habari ya
Kazi yangu ikisha nami nikiokoka, na kutokuharibika, nitamjua Mwokozi nifikapo ng'amboni, atakuwa wa kwanza kuni nitamjua, nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Furaha nikiona makao Bwana pia. Nitamsifu Mwokozi kwa rehema na zilizonipa pahali mbinguni. Nitamjua, nitamjua, nitamjua nikimwona uso kwa nitamjua, nitamjua, nitamjua ama za misumari. Nao waliokufa katika Bwana Yesu nitawaona tena huko juu. Lakini nifikapo kwake huko mbinguni, nataka kumwona Mwokozi, nitamjua, Nitamjua, nitamjua nikiona uso milele, lakini nataka kumwona Mwokozi. Nitamjua, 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 ona uso kwa nitamjua, nitamjua, jua kwa alama za misumari.
Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Kabla hatujaanza utaratibu wowote, nimuombe Mchungaji Sebastiani Msukuma atuweke mikononi mwa Mungu. Karibu mchungaji, popote pale ulipo.
Ni mali ya kwako na nchi ni mali ya kwako, na sisi tu mali yako e Bwana. Na kati ya viumbe vyote vilivyoko duniani mwanadamu ni wa thamani kuliko kiumbe chochote. Mungu wetu mwaminifu na wa haki, ujuaye hesabu ya siku zetu, wewe uliyesema katika Ayubu sura 14 na mstari wa kwanza, ukasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, nazo zimejaa taabu. E Bwana, kumbuka rehema na neema kwenye kiti chako cha enzi. Baba yetu, tumekusanyika mahali hapa kwa ajili ya ibada ya Emanueli. Emanueli ulimtambua zaidi tangu kuzaliwa kwake, kampa nafasi ya kuishi duniani. E Bwana, hesabu za maisha yake, siku zake Mungu ulikuwa nazo. E Bwana, katika hayo yote tunasema pokea sifa na heshima kwenye kiti chako cha enzi, maana umevuna kila ulichopanda. Nasi tulio hai, e Bwana, tukumbuke mwamba uzima. Tunapoyaona haya tutambue kwamba na sisi tuko njiani kama Emanueli. Leta faraja katikati ya msiba huu, e Bwana, tufariji, maana wewe peke yako ndiye mchungaji mwema, unatambua na unajua maisha yetu. E Bwana, endelea kutuchunga e Bwana. Leta faraja katikati ya msiba huu e Bwana. Leta faraja kwa mama, leta faraja kwa watoto, leta faraja kwa ndugu wa karibu na wa mbali, leta faraja kwa watu wote e Bwana. Roho Mtakatifu tukaribie Bwana. Tunaileta ibada hii mikononi mwako. Achilia malaika, makerubi, maserafi ya Bwana wakaihudumia ibada hii tangu mwanzo mpaka mwisho. Ninaleta mwongoza ibada pamoja na mhubiri, namleta mikononi mwako. Naleta vikundi vyote vya kwaya mikononi mwako. Naleta watu wote ambao umetupa kibali leo e Bwana. Tumekutanika mahali hapo, tupe kibali machoni pako. Tunaianza ibada hii, Mungu wetu, usikie kuomba kwetu, sikia nyimbo zetu na kila hatua moja baada ya nyingine, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mwana-kondoo ameshinda. Okay, kwa majina ninaitwa Amani Emmanuel Mbwaga. Ni mmoja wa watoto wa marehemu Emmanuel Andrea Mbwaga. Kwa niaba ya familia nitaenda kusoma wasifu mfupi wa marehemu baba yetu Emmanuel Andrea Mbwaga. Marehemu Emmanuel Andrea Mbwaga alizaliwa tarehe 1 Julai mwaka 1949 katika kijiji cha Chamba, kata ya Ikuti, iliyopo wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya. Marehemu alisoma shule ya msingi Ibungu iliyopo mkoani Mbeya kuanzia mwaka 1961 hadi mwaka 1964 na baadaye alifaulu kwenda kusoma Ndembela Middle School na kumaliza mwaka 1967 na baadaye alijiunga na chuo cha maji kikijulikana kama Rwegarulila Water Institute kilichopo jijini Dar es Salaam. Marehemu alioa mke aitwaye Flora Jengela na kufanikiwa kupata watoto 9. Marehemu alihamia wilayani Nkasi Mkoani Rukwa kuanzia miaka ya 1970, na alianza kujitolea kufanya kazi kama kibarua katika idara ya maji kwa miaka hiyo 1970 alipowasili, na mnamo mwaka 1982 mzee wetu Mzee Mbwaga aliajiriwa rasmi na idara hiyo ya maji akianzia kama fundi sanifu daraja la 3, yani technician grade 3. Na hapo rasmi alianza kuitumikia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndani ya idara hiyo katika halmashauri hii ya wilaya ya Nkasi. Wakati wa utumishi wake, marehemu Mzee Emmanuel Mbwaga amewahi kushika nyadhifa mbalimbali zikiwemo kukaimu nafasi ya mhandisi wa maji wilaya ya Nkasi, yani District Water Engineer AG. Marehemu pia mzee wetu Emmanuel Mbwaga alistaafu kazi ya utumishi wa umma kwa mujibu wa sheria baada ya kufikisha miaka ambayo ipo kwa mujibu wa sheria. Alistaafu mwaka 2012. Marehemu alikuwa pia ni muumini mzuri wa uimbaji katika kwaya kuu ya ushirika katika kanisa la Moravian Tanzania, na tunaamini ameacha pengo kubwa katika kwaya hiyo na kanisa la Moravian kwa ujumla. Marehemu alianza kusumbuliwa na ugonjwa wa kongosho kuanzia mwezi wa 5 mwaka huu 2020, na baadaye alianza matibabu katika kituo chetu cha afya Nkomolo. Baada ya hapo alipata rufaa ya kwenda kupata matibabu katika hospitali ya rufaa ya Mbeya. Alipofika Mbeya napo alikaa kwa kipindi kama cha wiki 2 wakati akifanya vipimo vya hali ya juu ili kujua tatizo lake ni nini. Madaktari pale baada ya wiki 2 walitoa majibu, wakaambia swala lake pale haliwezekani mpaka kwa madaktari bingwa waliopo katika hospitali yetu ya taifa Muhimbili. Kwa hiyo baada ya kufika rufaa ya Mbeya alipewa pia rufaa nyingine ya kuelekea katika hospitali yetu hiyo ya taifa kwa ajili ya kwenda kupata matibabu zaidi. Mzee wetu alifika mwezi wa 7 pale Mbeya, pale Dar es Salaam baada ya kutoka Mbeya hizo wiki 2 alizokaa, na mimi nilimpokea kwenye tarehe 29 30 hivi mwezi wa 7, na kesho yake alipofika tu tulielekea katika hospitali ya Muhimbili na mara moja wakaanza kufanya vipimo ili kujua tatizo ni nini ili waende kumtibu. Kwa hiyo madaktari bingwa wa hospitali ya Muhimbili walifanya kazi yao kubwa sana na ya kipekee, ambao kuanzia Julai hiyo matibabu yalianza. Baadaye alikuja akafanyiwa upasuaji kwa ajili ya hilo tatizo ambao alikuja kulieleza. Na alipofanyia upasuaji wake tatizo lake lilienda kwa, yani upasuaji ulienda kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ilikuwa ni issue ambayo ilikuwa iko very critical kwake. Ilienda zaidi ya masaa 7 kwa mujibu wa madaktari. Lakini Mungu akawa amemwezesha kutoka salama. Baada ya hapo alikaa ICU kama siku 2 hivi. Akatoka baadaye akarecover, akarudi. Tukakaa naye karibu mwezi mzima tena pale hospitali tumelazwa. Wakati huo mama yangu siku ya kwanza, yani alipofika kama leo, kesho yake mama pia alifika, tukawa naye. Kwa hiyo tukawa tunamuuguza kule ndani.
Toka mwezi wa 7 huo. Kwa hiyo tukaenda mwezi wa 8, wa 9 kumuuguza. Baadaye alipomaliza ile tatizo la kwanza, kumbe walikuta kuna tatizo lingine tena, kulikuwa kuna uvimbe karibu sehemu ya tumbo. Ndio ikawa issue ya pili kwamba wataendelea kuisolve, maana walitaka waisolve wakati wanafanya ile operation, wakasema wasingerudi naye kwa sababu umri umeenda na ni mzee kwenye masuala ya upasuaji kama hayo kwa kitaalamu wanajua wao. Kwa hiyo wakasema hiyo tiba nyingine itaanza kuja polepole ili mradi arecover hii ya kwanza. Kwa hiyo alimaliza vizuri ile nani ya kwanza na ile tatizo la kwanza ambao alikuwa anaondoka, alikuwa anajikuna muda mrefu, yani kila frequently. Baadaye ile likakata, na mwanzo waliokuwa wamemuona huko alikuwa ametoka hata pia macho alikuwa ya njano. Yani amekuja kula hata ukimuona unamwonea huruma, lakini baadaye ile hali iliisha. Macho akarudi vizuri, ako meupe. Ule alikuwa anawashwa ikawa hamna tena. Kwa hiyo ikabaki sasa tatizo moja hilo la ndani. Kwa hiyo wakati madaktari wanaendelea kupigana naye ili kuweza kumsaidia, ndipo siku ya tarehe 14, maana tulikuwa tumepangiwa kila baada ya wiki mbili tunaenda tena. Naenda kumfanyia kliniki hiyo, then anarudi, sababu alikuwa yuko vizuri, anaendelea kurecover kidogo kidogo. Kwa hiyo ilipofika tarehe 14 mwezi Oktoba mwaka 2020, mzee wetu alimaliza mwendo wake salama. Na ilikuwa ni siku ya mapumziko ambayo tulikuwa tunamwenzi baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kifo chake kilitokea mida ya saa 7 kwenda saa 8. Siku hiyo aliamka yuko vizuri tu na anaongea na watu, walikuwa wanapigana simu, wengine wanaongea naye vizuri, na hata sisi tulikuwa tunaongea naye vizuri tu pale kila kitu. Asubuhi mama akawa amemuogesha vizuri, kwa sababu yani alivyokuwa akiendelea alikuwa anakosa hadi nguvu za kuweza kufanya mwenyewe, labda kama kuoga mwenyewe, kula, kwa alikuwa analishwa, anaogeshwa na nini. Sasa ilipofika tarehe hiyo basi akawa tu anamwambia mama, maana kawaida alikuwa akiniona mimi kila siku naenda kazini asubuhi narudi jioni. Sasa siku hiyo akawa ananiona, alivyoona kwamba niko hadi siku ile akaambia, akajua ni Jumapili labda, akaambia, kanisani mnaenda saa ngapi? Anamuuliza mama. Akasema wewe leo sio Jumapili. Akaambia ila nyinyi nendeni kanisani, mimi mniache tu nipumzike hapa. Basi mimi nilikuwa naendelea na shughuli zangu. Mida hiyo nimepigiwa simu kwamba kesho nitatakiwa kuwa na safari ya kikazi kuelekea Dodoma. Kwa hiyo nikaanza kufanya maandalizi ili kesho niondoke. Mimi niwaache pale, walikuwepo mama yangu na mdogo wetu wa mwisho Miriam, ambaye yeye baada walipofunga chuo chao pale Dodoma, kwa hiyo tulikuwa naye pia kuendelea kumuuguza baba yetu pale kwa muda wote huo. Kwa muda huo basi alipokuwa ashaogeshwa amekaa pale, aka chakula wakati wamemlisha pale kidogo, akamwambia hajisikii kula na nini, tukamlazimisha lazimisha hivyo hivyo. Basi akala kidogo akapumzika kama kawaida kitandani amekaa. Sisi tunaendelea na shughuli, tuko ndani, tuko sebuleni, yeye yuko chumbani. Kwa muda si mfupi ndio tukakuta ametutoka. Kwa hiyo aliingia kabisa akapumzika. Kwa hiyo yani tuwe na amani kwamba baba yetu ilifika muda kwamba sasa apumzike kwa amani, na tunaamini malaika wa Bwana wanaenda kumpokea. Kwa hiyo marehemu ameacha mke mmoja, ameacha watoto 9, ameacha wajukuu 23 na kitukuu mmoja. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Lakini kwa ufupi labda naomba nitumie pia fursa hii, yawezekana nisiweze kuipata tena, niweze kutoa shukrani zangu za dhati kwa upendo wenu mkubwa ambao mmetuwezesha mpaka siku hii tumefika hapa. Cha kwanza tunamshukuru Mungu kwa kila kitu kwamba amemchukua mzee wetu akaweze kupumzika. La pili, ninamshukuru sana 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 Kamishna Jenerali wa Jeshi la Uhamiaji Tanzania Dr.
Anna Peter Makakala, ambaye mimi ndiko nafanya kazi kwake, ni afisa uhamiaji makao makuu, na yeye ndio bosi wetu, ni kamishna jenerali wa nchi nzima. Mnaona maafisa uhamiaji hadi huku, yeye ndio bosi wetu nchi nzima. Baada ya kupata taarifa hizi, mara moja alikuwa ni mtu wa kwanza kuweza kunipigia simu na kunijulia nini kimetokea na nini. Nikampa ABC zote, nikamwambia sasa inakuwaje? Mwili una nani wapi? Nikamweleza. Mwili kwa bahati nzuri marehemu mwenyewe alibaki alishaacha ujumbe kwamba yeye atakapopumzika ni kule sehemu ambako amestafia kazi. Kwa hiyo na sisi ilikuwa rahisi tu, kila mtu alikuwa ishaachiwa huo ujumbe na kila mtu alikuwa anafahamu. Kwa hiyo hata wenyeji wa hapa wengine wanaweza kashangaa labda kwa nini si wa Mbeya, kwa nini hajazikwa Mbeya. Kwa hiyo tuwatoe wasiwasi kwamba marehemu aliacha ujumbe na ndio tunaotekeleza. Kwa kila kitu kimeenda kama hivyo. Kwa hiyo shukrani kama hizo nilizosema, naomba wakuu wangu wote ambao wanamwakilisha hapa waweze kulifikishia salamu zangu za dhati, kwa sababu yeye ndio aliyewezesha kila kitu kuhakikisha mwili huu unahifadhiwa vizuri, majeneza haya yanapatikana, usafiri unapatikana kutoka Dar es Salaam mpaka kufika hapa, na maafisa na askari wenzangu wanatoka pia wote kutoka kule mpaka kuja kufika hapa na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakamilika. Kwa ujumla, yani event nzima yote hii ni Afande Kamishna Jenerali na maafisa na askari wenzetu, maafisa na askari wenzangu ambao wameendelea kutupa support kubwa sana, ikiwa pamoja na ninyi wananchi wa mji wa Namanyere ambao sisi tumeishi hapa muda mrefu na tumesoma hapa hapa. Kwa hiyo tunawashukuru sana, mmekuwa nasi. Lakini pia niweze kumshukuru pia afisa uhamiaji mkoa wa Rukwa ambaye naye alikuwa awepo hapa leo, lakini kwa majukumu mengine ya kitaifa ametuma wawakilishi wake. Nadhani wengine mtakuwa mmewaona, nao wameletea salamu zetu. Tunawashukuru sana, naomba mtambue mchango wao huo, na wapo nasi mpaka saizi mpaka mwisho tutakapofikia nani yetu. Kwa hiyo limekuwa ni kama swala la kwetu la uhamiaji. Si hivyo tu, pia niweze kuwashukuru ofisi ya uhamiaji wilaya ya Nkasi kiongozwa na afisa uhamiaji wa wilaya, nadhani atakuja atamwakilisha afande kamishna jenerali kwa ajili ya kuja kutoa neno la kwa ajili ya kuja kutoa neno salamu za rambirambi. Kwa hiyo mtamfahamu hapo vizuri. Kwa hiyo na yeye mara baada alipopata tu taarifa kwamba kuna afisa wa uhamiaji ambaye anaishi Namanyere amepata na msiba na msiba anakuja kuzika huko, mara moja alikuwa mtu wa kwanza kufika hapa na kutafuta nani ndugu familia, na bahati nzuri akakutana na mdogo wangu huyu aliko. Baadaye ndo masuala mengine na ndugu wengine wakakija wakaanza kushirikishana kila kitu ili kuona nini kuhakikisha kwamba mzee wetu anafika salama. Kwa hiyo hayo ni mambo ya msingi ambayo tuliomba pia tuweze kushukuru. Si hilo, labda lingine pia tuweze kuwashukuru ofisi ya TANESCO wilaya ya Nkasi, tuweze kuwashukuru watu wa REA ambao kijana wetu Aliko Mbwaga amefanya nao kazi kwa muda mrefu, ni watu wake wa karibu. Kwa hiyo wote nao pia wako nasi mpaka saizi, yani kutushika nguvu kuhakikisha kwamba mzee wetu anafika salama. Kwa hiyo tuliona muweze kutambua hilo, lakini tuwashukuru pia wananchi wote kwa ujumla kwa kuweza kuhudhuria. Hatuna mengi zaidi ya kusema, lakini tunasema Mungu awabariki sana. Mwisho si kwa umuhimu, pia niweze kuwashukuru askari wenzangu ambao tulikuwa nao mafunzo, karibu wote wa mkoa wa Rukwa, wote waliopo hapa wilayani na wote waliopo katika vituo vyote vya uhamiaji mkoa wa Rukwa, takribani karibu wote wamefika hapa kuweza kunisupport na mimi kwa ajili ya kuweza kumpumzisha mzee wetu. Kwa hiyo na hili niwashukuru sana pia, na wapo niwapongeze kwa hilo. Na sisi kinachotusaidia kwamba tuna kauli mbiu yetu moja ya uhamiaji, kwamba uhamiaji ni upendo, mshikamano, uwajibikaji na kukataa rushwa. Kwa hiyo katika kipengele cha upendo Mshikamano hakika kimeonyeshwa na nimekiona na sitasahau katika maisha yangu. Tunawashukuru sana, tunawashukuru sana wananchi wa Namanyere, tunashukuru kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Nkasi, wote ambao ikiunganisha na jeshi la polisi, wote tumeshirikiana wote, yani walivyopata tatizo langu. Pia nimshukuru mkuu wa wilaya ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, naye alipopata taarifa hizo ametuma vijana wake na wengine wote kuhakikisha kwamba kila kitu changu kinaenda salama. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Sina mengi ya kusema, yani kusema hapa tunaweza ukakesha, lakini itoshe tu kusema Mungu wetu wa mbinguni awabariki sana kwa moyo wenu wa upendo, na muendelee hivyo hivyo kama mlivyofanya kwetu katika familia yetu na kwa wengine, tuendelee hivyo hivyo. Mungu wetu wa mbinguni ataendelea kutubariki na kutuongoza sana. Nisisahau la mwisho zaidi, nimshukuru askofu wetu wa jimbo la Rukwa ambaye naye amefika kwa nafasi yake, ataendelea nayo pia. Kwa hiyo tunaye pia askofu wa jimbo la Rukwa. Tunashukuru sana jamani, Mungu awabariki. Wengine ni waongeaji kidogo hapa, kwa hiyo mtusamee, ila niliomba tu niatoe haya na nyinyi muweze kufahamu kwamba ni kwa upendo wa jinsi gani ambao mmeweza kutupa. Mungu awabariki sana. Asante.
Asante,
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Assalamu alaikum. Kwa niaba ya Kamishna Jenerali wa Uhamiaji, sitapenda kurudia aliyoyasema mfuasi wetu Amani. Napenda kutoa pole kwa familia ya marehemu Mzee Emmanuel Mbwaga. Napenda kutoa pole kwa wananchi wote wa Namanyere. Napenda kutoa pole kwa waumini wote wa Moravian Tanzania ambao kwa upekee wametoka kila sehemu ya mkoa wa Rukwa na Katavi kuja kumsindikiza baba yetu marehemu Mzee Emmanuel Mbwaga. Kipekee nimefurahishwa. Hii ni safari ya mwisho ya baba yetu. Yeye ametangulia tu na sisi tunafuata nyuma. Nipende tu kusema kwamba Baba Askofu, mimi binafsi nikupe pole kwa sababu umepotelewa na kiungo muhimu kwenye kanisa lako, kwenye jimbo lako ambalo lina mikoa ya Katavi na Rukwa. Uimara wake katika imani ndio unaoonekana hapa. Si jambo la kawaida kwa muumini wa kawaida kuja kufanyiwa ibada ya mwisho takatifu na askofu. Pole sana. Baada ya kuyasema hayo, naomba niwatakie shughuli njema kwa safari hii ya mwisho ya baba yetu, na tushirikiane wote kwa pamoja. Baada ya shughuli hii ya hapa, tuelekee makaburini wote kwa pamoja, tukashirikiane kumsitiri baba yetu pahali pake pa milele. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
asante. Naomba mwakilishi wa TANESCO Kansi aje hapa kutoa neno.
Maisha mapya ndani ya Yesu wilaya ya Nkasi. Kwa niaba ya mwenyekiti tunatoa pole kwa wafiwa. Mzee Emmanuel Mbwaga alikuwa ni katibu wa wilaya wa huduma ya NLC kwa muda mrefu na tunamkumbuka sana kwa uwajibikaji wake. Yeye mara nyingi alikuwa si mzungumzaji, alikuwa ni mtu wa vitendo zaidi, lakini tunamkumbuka kwa kuhamasisha shughuli mbalimbali katika huduma yetu. Wilaya ya Nkasi, huduma ya NLC tunatoa rambirambi ya shilingi 1. Na ninapozungumzia wilaya ya Nkasi nazungumzia matawi yako Korongwe, Kirando, Wampembe, Mparamawe, Mtalamila, Miwa na hapa Namanyere. Mungu awabariki.
Familia. Asante sana. Bwana ametoa, Bwana ametoa. Jina lake libarikiwe.
Asante sana. Huduma ya NLC mkoa wa Rukwa, mwakilishi,
Nawasalimia katika jina la Yesu. Poleni sana wa mama na wa baba. Mzee wetu Emmanuel Mbwaga tumefanya naye kazi katika mkoa wa Rukwa na Katavi kwa maana ya kuhubiri Injili. Huduma ya NLC kazi yake ni kuhubiri Injili, wala sio dhehebu. Ni kuhakikisha kwamba inahubiri Injili kwa watu wote, kama ambavyo jua linaangazia watu wote na mvua inanyeshea watu wote. Kazi yetu ni hiyo tu, kuihubiri Injili, ili hakika kila mwenye mwili aisikie Injili, asiwepo kusema hakusikia habari njema za wokovu, na kila mmoja akahukumiwe sawa sawa na matendo yake. Mzee wetu amefanya kazi nzuri sana tangu alipomwokoa Yesu. Amekuwa mwaminifu mno kwa kazi hii, na Mungu ambariki. Nitoe pole kwa watoto na mama mjane. Mkoa wa Rukwa unapenda kutoa rambirambi kwa mama yetu mjane shilingi 160,000, na Mungu awabariki.
Uhuru wa Yesu. Nachukua nafasi hii kwa kuwashukuru wote mliopo katika mahali hapa kwa jinsi ambavyo mmetubeba na kutusaidia kutufikisha mahali ambapo tupo hapa. Mzee wetu huyu marehemu alikuwa ni mwana kikundi mwenzetu, kikundi cha kutoka watu wa Mbeya Group. Kikundi cha Mbeya Group tumetoa 300,000 kama kawaida yetu ambavyo tulikuwa kwenye ratiba yetu. Mpaka sasa tumebakiwa na shilingi 230,000 na mkabidhi mama mfiwa.
Kwanza poleni sana na msiba wa baba yetu. Nimesimama kwa niaba ya kwaya ya jimbo wakilishi. Kweli tuliposikia msiba huu tulisikitika mpaka hata sasa hivi kuja kwetu hapa na Manyere kwa baba yetu. Baba yetu alikuwa jirani sana na sisi. Tunakuja na Manyere kwa ajili ya kuhubiri. Baba ndiye alikuwa anakuwa wa kwanza kutupokea na wa kwanza kwa ajili ya uimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi kama kwaya tulichokuja nacho, tumekuja na shilingi 17,000 kwa ajili ya kumkabidhi mama mjane aliyebaki mke wa marehemu. Mimi nasema poleni sana. Asanteni sana.
tunashukuru sana. Kanisa la Moravian Ntalamila, mwakilishi.
Poleni kwa msiba. Tunasikitika sana kwa habari baada ya kupata taarifa ya kifo cha mzee wetu. Kwa kweli tuliumia sana kwa sababu huyu mzee tumeshirikiana naye kwenye huduma ya Mungu, lakini kwa sababu Mungu amempenda zaidi, tuseme jina la Bwana libarikiwe. Ushirika wa Ntalamila tumetoa shilingi 25,000 kwa ajili ya rambirambi.
Tuwakaribishe umoja wa Scout, mwakilishi aweze kuja. Mwakilishi wa umoja wa Scout. Naomba aje basi.
Bwana Yesu asifiwe. Poleni sana na msiba wapendwa. Sisi chama cha wilaya cha Scout wilaya Nkasi tuna mwenzetu anaitwa Peter Mshani, amefiwa na baba yake mkubwa. Tumesikitika sana kwa pengo hili kwa sababu huyu alikuwa baba yake aliyekuwa anamlea baada ya baba yake mzazi kuondoka. Kwa hiyo chama cha Scout wilaya Nkasi tumechangishana kidogo Tunazo rambirambi 22,000. Naomba tumkabidhi Peter Mshani. Poleni sana.
Peter Mshani. Peter Mshani.
Haya, inayofuata ni neno kutoka kwa akina mama. Akina mama jimbo wana neno, jimbo la Moravian.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Poleni watu wote kwa msiba wa baba yetu. Tumesimama mbele yenu kwa unyenyekevu mkubwa, kwa masikitiko makubwa, kwa kuondokewa na baba yetu. Marehemu tunamfahamu kwa jinsi ambavyo mmesimulia, hatupaswi kuongezea. Lililobakia kwamba mjane aliyemwacha ndiye mwenyekiti wa idara ya wanawake na watoto kwa wilaya ya Nkasi. Sisi tuna wilaya 6 katika jimbo la Rukwa. Katika wilaya hizo 6, hawa walioko mbele yenu ni baadhi ya makatibu wa idara ya wanawake na watoto kwa wilaya ya Sumbawanga, huyu hapa, lakini wilaya ya Nkasi huyu hapa, lakini wengine wametuma uwakilishi wa mchango kulingana na hali ya kiuchumi. Lakini tunapenda kutoa pole sana kwa mama yetu ambaye sasa ni mjane. Mungu akutie nguvu na ujasiri, kama ambavyo tukisoma katika Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari ule wa 36 mpaka 46, utamuona mjane ambaye alihudumia wajane. Pamoja na ujane wake alifanya kazi ya kushona cherehani kuwashonea wajane. Aliona walivyokuwa wanateseka. Mungu akawe mume wako kwa namna unavyosema. Yesu Kristo ugange moyo wako, akutie moyo wenye nguvu na ujasiri, maana utaanza kurekebisha shida za watoto wako na wajukuu na vitukuu, maana zilikuwa kesi za baba, sasa zinahamia kwako. Ukawe na hekima katika kuwatatua matatizo, ukawe na hekima katika kutumia mali alizoziacha kwa faida ya watoto wako na vizazi vyako. Mkumbuke Mungu siku zote za maisha yako, hata kuacha, ataendelea kusimama pamoja na wewe. Tunao mchango mdogo, ishara tu ya kuonyesha upendo. Tunayo shilingi 40,000 tutampa mama mjane, lakini tuna mishumaa ambayo tutawapa watoto wa marehemu tutakapofika sehemu yake, wataiwasha kuonyesha ishara ya kumpenda baba yao. Wakumbuke pia kumtembelea mama yao. Mungu awabariki sana. Lakini tunacho kitenge ambacho kawaida tunamfunga mama kumwambia huu ni mkanda wa kwako, funga mkanda, simama na Yesu hata kuacha. Amina.
Mama, tunakushukuru sana. Kanisa la Moravian Majengo wamechangia debe 2 mchele na mafuta lita 5. Mungu awabariki sana.
Mwanakondoo ameshinda. Mara baada ya hatua hiyo kumalizika, sasa ni muda mzuri ambao mahali hapa tunaye pia kiongozi wa makanisa yetu ya KCCT, na yeye kwa niaba ya makanisa yetu ya KCCT ya wilaya ya Nkasi awe na salamu mahali hapa. Nimuombe kama yupo hapa apite mbele atoe salamu zake.
Mwana kondoo ameshinda. Uhuru wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Sikazwe Kambole, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania wilaya ya Nkasi. Baada ya taarifa kufika na Manyele za kusema mzee Mbwaga Emmanuel amefariki, wanajumuiya wote tulipatwa na majonzi makubwa.
Kwa sababu Mzee Mbwaga ni sehemu ya muumini ambao kanisa anaosali ni mwanachama wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania. Nasema familia ya Mbwaga poleni sana. Wanajumuiya wote poleni sana. Kipekee kanisa la Moraviani pole sana. Baada ya kutoa pole hizo, kipekee tena tunalipeleka pole zetu kwa mchungaji Sikombe ambaye ni muumini wake. Pole kwa kupokelewa na muumini, pole sana baba. Familia, kutokewa kwa ndugu yetu, kutwaliwa kwa ndugu yetu mpendwa, baba yetu, babu yetu, rafiki yetu Emmanuel Mbwaga ni mpango wa Mungu mwenyewe. Ni wakati ulifika tu wa Mbwaga tarehe 14 ahame katika ardhi hii. Baada ya kusema hayo, sisi wote waombolezaji na tuliokuja kuomboleza tuungane na familia hii ya Mzee Mbwaga kwa majonzi yote na kwa pole zote, kwa kusema pole ambayo pole halisi anaitoa Mungu. Baada ya kusema hayo, napenda kutoa shukrani tena kwa kiongozi wangu wa mkoa ambaye ni Baba Askofu, ni kiongozi wangu, yeye ni mwenyekiti wa CCT mkoa wa Rukwa. Napenda kumpa pole kwa sababu mmoja wa kiongozi wake kama wilaya nimepata msiba wa kuondolewa na muumini ambaye ni Emmanuel Mbwaga. Pole sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hapa tulipofika sasa ni utaratibu mwingine wa kikanisa ambapo sasa tunakwenda kusikiliza neno mahali hapa, na mara baada ya kusikiliza neno tutatoa utaratibu namna ambavyo tutaanza msafara wetu kuelekea huko na kule. Kwa hiyo kwa wakati huu sasa tumheshimu Mungu kwa ajili ya kusimama. Tuimbe namba 116 mabeti matatu. Tumheshimu Mungu wakati Baba Askofu anasimama, na nitaomba sisi sote, niombe tusimame. Sisi sote naomba tumheshimu Mungu, tusimame. Wafiwa naomba mkae, lakini sisi sote naomba tusimame. 116. U sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe na yani mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe,
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wetu ishie milele, asante kwa ajili ya saa hii na wakati huu Bwana, wewe ambaye unalituma neno kwa ajili ya kuwaponya mataifa, uweze Mungu wa rehema wakati huu na saa hii Ambayo mtumishi wako anapandia madhabahu hii kulileta neno la uzima. Mtumie kama chombo chako kiteule, e Mungu wa neema, mpake mafuta mabichi aseme na kusanyiko hili. Wewe ni Mungu hakika yake, unayeachilia maisha haya, e Bwana wa majeshi, kwamba tuishi hapa na baadaye tuweze kutoweka katika ulimwengu huu. Mungu wa neema, tuonyeshe njia itupasayo kuiendea. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba na kuamini, amina.
Asante. Sasa sijui hapo mbele kama mnaweza kutulia hivi ili na kule mbele wanione. Ili na mimi nipate kuona walioko kule, kama tunaweza kuchuchumaa tukafanyaje. Ndugu zangu wapendwa, tukiwapo hapa nyumbani, tukiwa na jeneza limembeba mtumishi wa Mungu Emmanuel Mbwaga, naomba tukumbushane maneno haya tunayoyasema kwa siku ya leo sio mapya, ni maneno ambayo tumeyasikia, lakini kwa sababu neno la Mungu linakuwa mpya kila siku, tunatakiwa kukumbushana. Katika msiba huu wa mtumishi wa Mungu Emmanuel Mbwaga, Mungu ana makusudi na wewe. Mungu anataka kusema na wewe katika jina la Yesu kwa upya. Umesikia, lakini haikuwa zamu yako. Leo ni zamu yako ambapo Mungu katika msiba huu anataka kusema na wewe. Na maneno ambayo atatuongoza yanapatikana katika kitabu cha Waebrania. Waebrania sura ya 9, nitasoma mstari wa 27 na mstari wa 28. Waebrania sura ya 9 mstari wa 27 na mstari wa 28. Neno la Mungu linasema, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa hukumu, kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja, azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Tunaposikiliza neno hili, sisi sote ambao tumesimama hapa, kuna watu ambao wanatazamia wokovu. Ujue ya kwamba mwanadamu kwa kufuata neno la Mungu ana mambo mawili. Jambo la kwanza linalotokea katika maisha ya mwanadamu, kwanza ni kuzaliwa. Ukizaliwa unaishi hapa duniani, lakini jambo la mwisho ni kufa. Ndiyo maana sisi sote ambao tumekuja kumuaga Emmanuel Mbwaga tulizaliwa na wazazi wetu walifanya sherehe kubwa wakashangilia. Lakini neno la Mungu linakukumbusha ya kwamba unaishi baada ya kuzaliwa, ujue ipo siku wewe na mimi sisi sote tutarudi kwa Baba, tutakuwa mavumbi. Maana yake kuna kuzaliwa na kuna kufa. Sasa kabla hujafa, neno la Mungu linamkumbusha kila mmoja atazamie wokovu katika jina la Yesu. Ndugu zangu wapendwa, mtumishi wa Mungu Mbwaga tunayafahamu maisha yake. Wale ambao tumekuwa jirani zake tunafahamu maisha yake.
Kwa kadri tunavyoweza, kwa sababu tumemsikia na tumemuona, lakini namna alivyoishi kiroho, wewe na mimi hatuwezi kusema lolote. Anayeweza kusema kwa uhakika ni Mungu peke yake. Ndiyo maana katika msiba huu hamtasikia tunasema Mungu umlaze mahali pema peponi, kwa sababu sisi hatuna mamlaka. Mimi niwe askofu, uwe mchungaji, uwe nani, huna mamlaka ya kumwambia Mungu amlaze mtu mahali pema peponi. Ili ulale mahali pema peponi ni wewe mwenyewe namna unavyohusiana na Mungu. Wewe mwenyewe ndiye unayejitengenezea namna ya kulala mahali pema peponi. Mimi nikianza kumdanganya Emmanuel Mbwaga kwamba ulale mahali pema peponi, nitakuwa namdanganya, maana mimi siyafahamu kwa uhakika. Kwa hiyo ndugu yangu, neno la Mungu linasema umezaliwa mara moja, unangoja siku ya kufa, na utakapokufa kinachofuata ni hukumu. Sasa inategemea wewe uliishi namna gani hapa duniani. Ukiishi maisha ya kumpendeza Mungu, Mungu anangoja ukifa anakupeleka mahali pema peponi. Sasa kuna watu, ndio maana makanisa na misikiti wanahubiri ya kwamba tuishi maisha ya kumcha Mungu, na sisi Wakristo tunakaza kwamba kila Mkristo awe ni mwokovu, aokoke. Na watu wanapata taabu sana kusikia neno kuokoka. Utafikiri neno kuokoka limetengenezwa na watu. Neno kuokoka halikutengenezwa na sisi makanisa. Neno kuokoka limetengenezwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu anataka kila mwanadamu aokoke. Haleluya! Wewe unasema nguvu mali, unasemaje? Sio mimi ninayesema, ni neno la Mungu. Yusufu alipokuwa amemchumbia Mariamu na aliposikia Mariamu ana mimba, Yusufu akaamua kumwacha Mariamu kwa siri, watu wasijue. Maana ni nani yuko tayari kumchukua mwanamke ana mimba isiyo yake? Kwa hiyo Yusufu alijua Mariamu ana mimba, mimba ambayo ni ya mwanaume mwingine, lakini kumbe haikuwa ya mwanaume mwingine isipokuwa ni kwa mpango wa Roho Mtakatifu. Na Mungu amepanga. Alipokuwa ameamua ya kwamba amuache, ndipo malaika akamwendea Yusufu akasema, Yusufu, mchukue mke wako, mimba hiyo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, sio kwa ajili ya mwanadamu. Na huyo atakayezaliwa utamuita jina lake Yesu, na huyo ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Sasa wewe unayesema mimi siwezi kuokoka nikiwa hapa duniani, maana yake unakataa ujumbe wa Mungu. Maana Mungu alisema huyu Yesu atakapozaliwa atawaokoa watu na dhambi zao. Maana yake wewe unatakiwa umpokee Yesu Kristo ili aiondoe kiu ya dhambi yako sasa kabla hujafa. Maana ukiendelea kutenda dhambi, unaiba, unazini, unalewa, unafanya nini? Unakataa Yesu ambaye amekuja kuokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo kijana unayenisikia, unatakiwa kuokoka. Na ukiokoka utaikwepa hukumu. Usipookoka, anasema baada ya kufa ni nini? Ni hukumu. Kwa hiyo ili usihukumiwe, unatengeneza wewe mwenyewe. Sio kanisa litakalo kutengenezea, wala sio mtu atakayekutengenezea. Unatengeneza wewe mwenyewe namna ya kuhusiana na Mungu. Kwa hiyo mtu unaposema alale mahali pema peponi, nataka nikuambie unamdanganya mtu. Ukitaka ulale mahali pema peponi, uokoke. Yesu amekuja kuwaokoa watu wake na dhambi zao. Sasa wewe uokolewe na dhambi zako sasa, sio baada ya kufa. Ukifa imeisha.
Hata kama tungesali na maombi yakawa makubwa kama mlima, hayapiti. Hivi tunavyofanya hapa hatufanyi kwa ajili ya Mbwaga. Mbwaga ameshaondoka zamani kule kule Dar es Salaam. Mungu mwili wa roho na roho viliachana kule Dar es Salaam. Hapa ni heshima ya wanadamu. Hata tukiamua kumchoma hapa sawa, hata tukiamua kumtupa kule sawa, ni heshima ya kibinadamu tu. Lakini namna alivyoishi kumtumikia Mungu wake katika roho na kweli, hiyo ndiyo ya maana. Na wewe Mungu akujalie katika msiba huu uache dhambi. Uache dhambi. Tamaa zitakuponza. Ujue una umri wa kuishi miaka, ukibahatika sana ni miaka 70. Ni kuanzia 80 na kuendelea ni tabu na shida. Kwa hiyo huna muda mrefu wa kuishi hapa duniani. Mpe Mungu nafasi kwa nafasi ulionayo. Fedha ulizonazo mtumikie Mungu. Vitu ulivyo navyo mtumikie Mungu. Ukiendelea kufanya anasa, hukumu inakungoja. Na sio mimi, ni neno la Mungu lilo hai. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kata shauri. Alafu wengine tunadanganyika. Unafikiri kuna kanisa takatifu. Hakuna kanisa takatifu. Isipokuwa wewe ndio unaweza kuwa mtakatifu. Ukifikiri Moravian itakuwa takatifu, Moravian si takatifu. Moravian kuna watakatifu na wasio watakatifu. Assemblies kuna watakatifu na wasio watakatifu. Pentecoste kuna watakatifu na wasio watakatifu. Roman Catholic kuna watakatifu na wasio watakatifu. Wewe mwenyewe unaweza kuwa mtakatifu katika kanisa lako. Kwa hiyo ni ushamba kumwambia mtu hama kwenye kanisa hilo, njoo kwenye kanisa letu ni kuzuri. Hakuna kanisa zuri. Mwambie mtu ampende Yesu. Akimpenda Yesu popote, iwe ni Roma, iwe ni Moravian, iwe ni Anglikana, anakwenda mbinguni. Hakuna dhehebu ambalo halikuanzishwa na mwanadamu. Liko wapi? Haya madhehebu yote tumeanzisha sisi wanadamu. Yesu aliacha wafuasi wake. Hakukuwa kanisa Yesu anapoondoka. Kwa hiyo makanisa yote yameanzishwa na wanadamu. Kama yameanzishwa na wanadamu, wote wanaosali mahali popote ni sawa. Unachotakiwa ni kumtumikia Yesu na Mungu katika roho na kweli. Popote ulipo, usijivunie juu ya dhehebu. Jivunie kwa sababu una Yesu katika maisha yako. Popote unapoabudu, abudu katika roho na kweli, na Mungu atakuheshimu. Mungu awabariki na tushirikiane katika ibada hii takatifu. Amen.
Na neno lililopita masikioni mwetu, kinachofuata sasa ni utaratibu. Mimi sio MC, atasema MC utaratibu wa usafiri wa magari na mambo mengine. Lakini saa hizi ni utaratibu wa kutoa sadaka mahali hapa. Kwaya kuu kutoka Sumbawanga, nafikiri wako hapa, wataendelea kumtukuza Mungu. Wakati huo tutaomba wazee wa kanisa waweke chombo hapa, na sadaka hii inasaidia mambo madogo madogo yaliyopo hapa msibani na makubwa makubwa yanayotendeka mahali hapa. Kwa tuiombe kwaya kuu kutoka Sumbawanga imtukuze Mungu kwa wimbo wao, na mara baada ya sadaka sasa niendelee tena kusema utaratibu huu. Tukimaliza mambo ya sadaka, kuna magari rasmi kwa ajili ya wachungaji. Kwa ajili ya wachungaji yameandaliwa, ambalo kuna gari la baba askofu, atakwenda baba askofu na muongoza ibada na wafuasi wake. Lakini kuna gari la Stella litabeba wachungaji, lakini pia na mama wachungaji. Kuna gari la Kiando litachukua wachungaji na mama wachungaji. Kuna gari la Haule litabeba mama wachungaji na wafuasi wao, lakini pia na gari la Mwakasege. Hayo yameandaliwa kwa ajili ya kubeba wachungaji na wake za wachungaji wote. Taratibu nyingine za safari na magari MC atatuongoza. Asante.
Karibu kwa ajili ya wimbo, kwa ajili ya kutoa shukrani ama sadaka. Wazee wa kanisa tunaomba chombo kikae pale.
Tukitoka hapa tunaelekea kanisa la Moravian Majengo. Huko ndio kuna ibada na kwenda makaburini.
Ni wewe tu wastahili, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu wastahili, ni wewe tu Bwana,
Barikiwe sana. Akina mama, muda, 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 muda.
ni wewe tu wastahili, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu wastahili, ni wewe tu Bwana.
Hata kama una kitu nakuja tu.
Tunakuabudu Bwana siku zote zote, tukiwepo duniani tutasifu, hadi siku ile utakapo amua kutuchukua, hadi siku ile utakapo amua kutuchukua. Tunakuabudu Bwana siku zote na utukufu tumpe nani zaidi yako Mungu. Tazama ukasikia, tazama ukapokea, umeviona fadhili za Mungu wa kweli mwaminifu, umeviona haki yako na kweli yako ya milele.
Wakina baba,
Tumekuona Mungu wetu, tumekuona, unaweza. Tumekuona Mungu wetu, tumekuona, unaweza. Bahari ilipochafuka ukanyamaza kimya, mawimbi yalipoinuka wewe ukanyamaza kimya, ukainua kilio kwako wewe Mungu wetu, ukainua maombi ili wewe utuponye, ukainua kilio kwako wewe Mungu wetu, ukainua maombi ili wewe utuponye. Bahari ilipochafuka ukanyamaza kimya, mawimbi yalipoinuka wewe ukanyamaza kimya, ukainua kilio kwako wewe Mungu wetu, ukainua maombi ili wewe utuponye, ukainua kilio kwako wewe Mungu wetu, ukainua maombi ili wewe utuponye. Tazama ukasikia kilio, tazama ukapokea maombi, tazama ukasikia kilio, tazama ukapokea maombi, ukatupigania, ukatuliza bahari, ukatupigania, ukatuliza mawimbi, sifa na utukufu tumpe nani zaidi yako Mungu. Tazama ukasikia kilio, tazama ukapokea maombi, tazama ukasikia kilio, tazama ukapokea maombi, ukatupigania, ukatuliza bahari, ukatupigania, ukatuliza mawimbi, sifa na utukufu tumpe nani zaidi yako Mungu.
Unaibisha. Unafika pale unatafuta tafuta, imedondoka haipo, na watu wameshaona nafanya.
DJ.
Ndugu zangu, tukitoka hapa tunakuja kukutana tena kwa tunakwenda kwenye kanisa ya Majengo Moravian. Kutakuwa ibada fupi pale ndani ya kanisa. Tunaanza msafara wa kuelekea Komoro makaburini.
Katika kila hatua tunayofikia na kupitia. Kwa muda huu tunakuita Baba, utusaidie. Msafara huu na uweka mikononi mwako. Mungu, uwe pamoja nasi tunapoanza kutoka hapa kanisani mpaka makaburini, na huduma na kazi zote zinazokwenda kutendeka huko, Mungu nazidi kuziweka mikononi mwako. Ututangulie e Bwana, sawa sana mapenzi yako, kama jinsi ulivyokuwa nasi mwanzoni, uwe nasi sasa Na hata hitimisho letu. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu naomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Nimesikia habari zako na shuhuda ulizofanya, ninataka na mimi nione kwa macho. Nauliza lini utapita kwangu? Kuna watoto wa wengine waliokuwa hawafai, umewaokoa na kuwabariki wanaendelea. Nauliza lini utapita kwangu? E Baba, lini
Lini utapita kwangu?
na mimi lini?
Lini utapita kwangu?
Ninataka oh,
Ninataka niguse pindo lako Yesu.
pindo la nauliza utapita,
Lini utapita kwangu?
nasema lini Baba, lini
Lini utapita kwangu?
uliza lini Baba utapita?
Lini utapita kwangu?
Ninataka
Ninataka niguse pindo lako Yesu.
niguse pindo la oh Baba, lini utapita?
Lini utapita kwangu?
Kuna wengine walikuwa ni wagonjwa, wameoza, wameanza na kunuka, umewaponya, nimeona kwa macho yangu. Nauliza lini utapita kwangu? Waliokuwa masikini wa kutupwa, wenye madeni hawana amani, leo hii wako vizuri, wanaendelea. Ninalia lini utapita kwangu? Nauliza lini Baba,
Lini utapita kwangu? Lini utapita kwangu? Ninataka niguse pindo lako Yesu. Lini utapita kwangu?
Biblia inasema kwa habari ya mwanamke mmoja aliyetokwa na damu miaka mingi, aliyetengwa na jamii, hana amani, amejaa huzuni. Shetani amekunywa damu ya yule mwanamke kwa miaka mingi. Lakini na habari njema juu ya yule mwanamke mwenye yale mateso. Siku moja yule mwanamke akasikia Yesu anapita, akaadhimia moyoni mwake ya kwamba siku atakapopita maeneo haya, hakika nitajipenyeza, hata kama sipendwi, hata kama nilitengwa, na nikienda sitamwambia ya kwamba natokwa damu au nimeteseka muda gani. Nikifika nitagusa tu upindo wa vazi lake na damu yangu itakauka. Maana najua uwezo ulioko katika Yesu, maana najua nguvu iliyoko katika Yesu. Nikigusa tu lile pindo lake, damu yangu itakatika. Siku ile ikafika, Yesu anapita akiwa amezingirwa na watu wengi, akajipenyeza yule mama, akajipenyeza wasimwone, akiwa amejifunika nguo zake hata sura yake isijulikane. Akagusa pindo. Alipogusa pindo, yule mama aliondoka kwa imani kubwa, akijua tabu yangu imeisha. Na kweli Yesu nguvu zikamtoka, yule mama akawa mzima. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Wanasema watu wengi wako wamekuzunguka Yesu, watu wengi wanakugusa. Yesu akasema, kuna mguso ambao nimeguswa na mtu sio wa kawaida. Kumbe yuko mama aliyekuwa anaonewa, kumbe yuko mama aliyekuwa anateseka, kumbe yuko mama aliyekuwa ametupwa, kumbe yuko mama aliyekuwa anadharauliwa, aliyegusa mguso wa kipekee. Najua ndugu yangu uko hapo ulipo, una maswali mengi kwenye kichwa chako ya kwamba nani atatoa tabu yangu. Mwingine anawaza labda ni mtume, mwingine anawaza labda ni mchungaji, mwingine anawaza labda ni nabii. Lakini nakwambia katika ulimwengu wa roho, wimbo huu una Yesu ndani yake, wimbo huu una Roho Mtakatifu ndani yake. Anapita hapo japokuwa umuoni kwa macho, anapita hapo japokuwa umuhisi. Nataka ufanye kama yule mwanamke. Yule mwanamke aligusa, lakini wewe gusa kwa maneno, gusa kwa maneno, gusa kwa maneno.
Nasimama ndiye mwamba, sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Ewe Baba we, tumaini lako wewe tunakwenda mbinguni. Yeye mtuliza bahari, Baba we.
Mwokozi nifikapo ng'amboni, atakuwa wa kwanza kunilaki. Nitamjua, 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 nikimwona uso kwa uso, nitamjua, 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 kwa alama za misumari. Furaha, furaha nitapata Iona makao Bwana aliyotuandalia. Nitamsifu, nitamsifu Mwokozi kwa rehema na pendo vilivyonipa pahali mbinguni. Oh, nitamjua, nitamjua, nitamjua nikimwona uso kwa uso. Oh, nitamjua, nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Nao waliokufa katika Bwana Yesu nitawaona tena huko juu. Nitamjua, nitamjua, nitamjua nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Uimba, nitauimba wimbo wa milele, lakini nataka kumwona Mwokozi. Nitamjua, nitamjua, nitamjua nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari.
Ya kumwaga mpendwa wetu na mzee wetu Emmanuel Mbwaga. Asante Baba yetu wa mbinguni kwa kututazamisha sana kwa neno lilotolewa na baba yetu askofu. Asante kwa yale yote yanayoendelea katika ibada hii. Tunaomba Baba yetu wa mbinguni ukaendelee kututia moyo, uwe faraja yetu, lakini tukumbushe tu wapitaji, siku moja tutasimama mbele ya kiti cha enzi na kila mtu akitoa hesabu ya yale aliyoyafanya. Simama pamoja nasi, tufundishe sana kupitia kila tendo litakalofanyika katika ibada hii, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amen.
Hakuna mtu miongoni mwetu aishie kwa nafsi yake, wala hakuna afaye kwa nafsi yake. Kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama tukifa twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi tu mali ya Bwana.
Nisinyamaze pia kuwashukuru wachungaji wenzetu ambao umeonyesha ushirikiano kwa ajili ya ibada ya kumsindikiza mwenzetu mpendwa wetu. Sisi kama Wakristo wa kanisa la Moravian wa mahali hapa, mzee wetu Mzee Emmanuel Mbwaga, yani ukiliona kanisa hili bila kumtaja yeye kwamba ni kiungo muhimu sana, utakuwa umekosea. Yaani mpaka unaona hapa pamesimama na sasa tunasema ni kanisa la Moravian parish ya Majengo. Ujue Mbwaga huwezi kumuondoa, hata kama unapenda kumuondoa haitawezekana kumuondoa. Alikuwa na uwezo wa kufanya kazi hata ingekuwa toka asubuhi, hata mngeshinda na njaa hapa, mnavutana na vijana na yeye yupo. Kwa sisi kama kanisa la Moravian ushirika huu, kumpoteza mzee wetu kwa kweli kuna mahali ambapo tunaamini pamekaa vibaya. Tutamkumbuka. Tutamkumbuka kwa mchango wake. Tutamkumbuka kwa ushirikiano wake. Niseme mimi ninachoweza kusema mbele yenu, tuendelee tu kumwombea na tuendelee pia kutafakari kwamba kumbe hata ungefanya mambo makubwa mengi, safari hii inaweza kuwa ya kwangu pia, ili tuendelee kutengeneza mambo yetu. Mimi kwa sehemu yangu, baba mwenyekiti pamoja na wale ambao mlionyesha kutusapoti, mimi baba niwashukuru kwa niaba ya watu wa mahali hapa. Niseme asante sana kulisimamia jambo hili na kulibeba kwamba ni la kwenu, na wote ambao wametoka nje na mji huu wa Namanyere, wote ambao wameonyesha ushirikiano mahali hapa, mimi niseme asante sana.
Mungu wa mbinguni awabariki ninyi nyote. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu bado hatujapokea ripoti yoyote, sasa ni kipindi hicho ambacho pengine wengine hamkuwafahamu, hawakutambulishwa pale. Ninaamini mambo mengi yameishia hapa, lakini kuna wachungaji ambao tumeshirikiana nao kwenye ibada hii takatifu.
Sante kwa utulivu na kwa jinsi ambavyo Mungu unaendelea kuonekana mahali hapa, ye Bwana. Sante kwa yote ambayo Mungu umeyabariki, yale yaliyotendeka katika nyumba hii na katika ibada hii. Ni wakati tena ambapo Mungu tunakuhitaji kwa ajili ya safari ambayo sasa ya kuelekea kwenye maeneo ya makaburi. Tunaomba msaada wako utusaidie na utuongoze tufike salama kama ambavyo Mungu wewe unaonekana tangu asubuhi umekuwa pamoja nasi. Tuongoze sisi sote Bwana, tunakutumia na kutegemea. Usituache peke yetu, bali Mungu kila hatua Bwana ukae pamoja nasi. Tunakuheshimu, tunakuabudu na tunakutukuza. Yote haya Mungu yakatendeka katika utukufu wako. Kwa jina la Kristo Bwana wetu, amen.
Baba yetu uliye mbinguni, hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe wanaotukosea, usitie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Basi Baba Askofu na wachungaji tutatangulia kutoka nje, mwili wa marehemu utatufuata na ndipo Wakristo wengine tutafuatana nao. Karibu MC kwa ajili ya kuweka wimbo wa kutokea.
Watasema ya kwamba alikuwa ni mtu mwema, alikuwa na upendo, alikuwa na huruma. Na wengine watasema ya kwamba aliishi na watu vizuri, aliwapenda ndugu zake, aliwahurumia sana. Kama kuna mema niliyotenda, watakumbusha. Kama kuna mema niliyotenda, watakumbusha. Upendo wa wanadamu utaishia pale kaburini. Watachimba kaburi, watanizika, wataniacha mimi. Upendo wa wanadamu utaishia pale kaburini. Watachimba kaburi, watanizika, wataniacha peke yangu. Mimi ni mwamini nani? Mwenye kunipenda mpaka kaburini, atakayebaki nami siku za maisha yangu kaburini. Mimi ni mwamini nani? Mwenye kunipenda mpaka kaburini, atakayebaki nami siku za maisha yangu kaburini. Upendo wa wanadamu utaishia pale.
Ni lugha moja mbinguni Bwana sifiwe.
Na wapenzi we,
Ni lugha moja, ni lugha moja,
ni lugha moja
mbinguni Bwana sifiwe. Na wote waingia yao watapata nafasi. Lango, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, lango uliochukua kwanza, tutavikwa uzima. Lango ndiye, lango ndiye.
Naye kila aishie na kuamini hata kufa kabisa hata milele. Yesu Kristo aliye ufufuo na uzima apewe heshima. Alikufa na tazama yu hai milele na milele. Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao. Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Tuendelee taratibu kwa sababu kaburi letu ni bichi. Tusogee pembeni kidogo, kaburi letu ni bichi, kwa hiyo naomba tuingize taratibu ili tusije tukabomoa kaburi letu. Kwa hiyo wale tutakao kuwa na kamba basi twende taratibu ili tusibomoe kaburi letu.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe katika
Wanadamu utaishia pale kaburini, watachimba kaburi, watanizika, wataniacha mimi. Upendo wa wanadamu utaishia pale kaburini, watachimba kaburi, watanizika, wataniacha.
Mpaka kaburini, atailinda roho yangu milele yote.
Kwa kuwa Mungu Mwenyezi amependezwa kwa rehema zake nyingi kumuondoa huyu ndugu yetu Emmanuel Mbwaga katika maisha yake haya, sisi tumemweka mwili wake kaburini.
Ni Yesu pekee mwana wa Mungu mwenye kunipenda mpaka kaburini, atailinda roho yangu milele yote.
Uliumbwa kwa udongo, utarudi tena mavumbini. Yesu Kristo Mwokozi wetu atakufufua siku ya mwisho, upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake, katika jina la Yesu, amen.
Wewe uliye furaha ya wateswao, faraja ya wenye majonzi, msaada wa wanyonge, uwafariji kwa huruma, uwaponye katika msiba wao, ukaitulize na mioyo yao ya hofu, uwape na amani ile ipitayo akili zote. Amina.
Haya,
Tutulize Bwana Mungu. E Bwana, utulinde tuwamo katika ushirika wa kanisa lako lenye fahari, tukapumzike pamoja nawe huko kwako baada ya tabu zetu. Haya, tutulize Bwana Mungu. Utukufu uwe kwake yeye aliye ufufuo na uzima, atupaye uzima tuwapo katika hali hii ya kufa, na baada ya kupata uzima wa kweli hutuacha tusife tena. Utukufu uwe kwake katika kanisa linalomgojea na hili linalomzunguka milele na milele. Haya, tutulize Bwana Mungu. Mwana kondoo ameshinda. Basi kabla ya mambo yote, tutaomba mbao zitatandikwa hapa juu, mashahada yatawekwa na taratibu zote tutazimaliza. Baada ya hapo mtabaki mnaweka zege taratibu, lakini tutaomba mbao zitawekwa, taratibu zifuate za mashahada na mambo mengine, ili tutoe nafasi kwa mafundi wabaki wanaendelea na utaratibu wao.
Namba mbili hapo, namba moja hiyo kwa moja ni hapo kwenye mbao. Namba tano hiyo hapo. Itano. Mwisho tano ya mwisho. Hii hapa namba ngapi? Namba tatu.
Asifiwe. Basi niombe sisi sote tushirikiane sala ya Baba yetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
pokeeni mbaraka. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona, katika jina la Yesu. Amen.
Koleo, koleo. Mashada yawe karibu. Mashada mbalimbali ambayo yako huko nyuma, tunaomba yasogee. Kwa marehemu, naomba anyanyuke. Atafuatiwa na askofu wa jimbo lenye mikoa ya Rukwa na Katavi.
Watafuata watoto wote wa kike wa marehemu. Watoto wote wa kike wa marehemu. Tunyanyuke. Waacheni, waacheni waweke mashada, waacheni. Waacheni waweke mashada, msiwawekee. Tusaidieni kuwanyanyua warudi. Tusaidieni kuwanyanyua warudi. Watafuata watoto wa kiume wa marehemu. Watoto wa kiume wa marehemu. Kaka za marehemu watafuata baada ya dada zao. Madada tunaomba mfanye haraka. Kaka wa marehemu tunaomba msogee. Wote, sio moja moja, wote waliopo. Wajukuu wa marehemu. Wajukuu wa marehemu. Mama mkwe. Mama mkwe wa marehemu. Wajomba wa marehemu. Mke wa marehemu. Ndugu wote wa mke wa marehemu. Ndugu wote wa mke wa marehemu. Mwakilishi wa CGI kutoka Dar es Salaam, Inspector Kimaro. Mchungaji wa Majengo. Kwaya Kuu Majengo. NLC Rukwa. Mwenyekiti NLC mkoa wa Rukwa. Makamu mwenyekiti jimbo. Mchungaji Mwandagase. Akina mama Moravian. Lakini mwisho mjiandae kuweka mishumaa kina mama Moravian.
Kuanzia tangia majuzi alipofariki mjomba wetu, kaka yetu na baba yetu. Tunashukuru sana kwa upendo mkubwa ambao umeuonyesha katika eneo hili la Namanyere. Tunashukuru kwa kwaya ambayo imetoka Sumbawanga pamoja na kwaya zote ambazo zimeweza kutufariji kwa nyimbo. Tunasema asante sana, hatuna cha kuwalipa jamani, lakini Mwenyezi Mungu tunajua kwamba yeye ndio muweza wa yote. Tunaomba kwa vile ambavyo mmeweza kuvitoa, ambao mmeweza kututolea rambirambi hizi, Mwenyezi Mungu akawajalie na akawazidishie sasa pale mlipotoa akawarudishieni. Tunasema asante sana.
Nasema asante kwa wote ambao umeweza kushiriki kwa namna yoyote ile. Hatuna cha kuwalipeni jamani, zaidi ya kusema kwamba asanteni, tunawashukuruni sana jamani. Tunasema asante sana katika hitimisho hili, tunawashukuru sana.
Lakini msiba huu umeisha.
Lango, lango. Hallelujah. We love you, Jesus. We love you, God.